Hii nyumba wewe umepangishiwa, hujajengewa. Mimi nina nyumba zaidi ya tatu. Alafu unakuja kuniambia eti nyumba ni yangu, naweza nikakufukuza nikakuitia mwizi. Huwezi kunifanya chochote. Yaani mimi wewe huwezi kunifanya chochote kwa sababu uko kama hivi. Si unanielewa? Yaani unatakiwa uniheshimu na uje taratibu. Mimi sijaja hapa kwa ugomvi. Wala sijaja kukufanya chochote kwa sababu nina uwezo wa kukufanya chochote kile, yani nikakusambaratisha nikakufanya chochote. Lakini kwa sababu mimi ni mama, siku zote mtoto akinyia mkono huwezi ukaukata. Sawa binti? Wewe siwezi nikajibizana na wewe kwa sababu wewe sio type yangu ya kujibizana na wewe, ni mtoto wangu wa kukuzaa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na sisi.
Blaza, upo pamoja na sisi kabisa.
Tuko pamoja kabisa, tuko pamoja.
Basi wewe ndio utatuongoza kwa mmoja badala ya mwingine.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa vizuri tu.
Sijui umenipata? Sijui umenipata kaka?
Amazing session.
Yeah. This is for you, my talent. Yeah. Since nimefuta picha zako.
Halo Shem.
Oa Shem, emi, nimeshafika hapa, nipo nje ya geti.
Ah, ingia tu moja kwa moja, mimi nipo huku garden.
Ah, okay poa.
Aya.
Ah, nuko garden eh?
Eh, nipo huku nyuma garden, njoo tu.
Haya poa.
Aya.
Poa poa.
Sasa huyu tunaenda naye au?
Eh, twende naye.
Sawa.
Mm.
Yodi.
Karibu.
Asante
Shem.
Karibu.
Asante.
asante, habari za hapo?
Vipi, umekuja na wageni leo hii? Vipi, mbona makamera tena Shem? Vipi, kuna nini?
Amna, tupo naye huyo.
Habari yako?
Salama.
Tupo naye, tupo naye.
Vipi Shem, kuna nini tena?
Na kawaida tu.
Kamera tena mida kama hiyo, tumepumzika hapa eh?
Nadhani kama ungechukua viti tuzungumze kidogo, maana kuna jambo la muhimu la kuzungumza naye.
Sawa, ngoja niachukulie vipi.
Sawa. Kaa hapa nani? Mama kaa.
Karibu.
Kaa.
Asante, nashukuru.
Mbona huyu binti mdogo kabisa huyu kaka? Au mama uoni?
Yaani huyu tena ni mwana, yaani ni mwanangu wa kumzaa kabisa. Ila tutajua kinachoendelea, wewe usijali.
Anaishi kwenye gorofa. Mume wako anajali.
Hakuna shida. Tutajua leo.
Kwa hiyo kaka wewe ndo unalipaga kodi.
Ah, mimi ni sikijumbe.
Basi basi basi. Na wewe mwenyewe pia upate kiti. Eh.
Sawa, usijali.
Hamna shida. Asante asante.
Shem, kiti. Karibu.
Asante. Sawa. Bana mtazamaji, tupo nyumbani kwa sasa, sijui niseme kimada, niseme mke au nisemeje mama?
Hakuna mke, ni mmoja, ni mimi. Hakuna mke.
Basi, basi. Naomba uje kaa hapa hivi tafadhali, lakini karibu na mimi kabisa hapa. Eh.
Karibuni.
Asante, mambo mzima?
Poa. Ni mzima.
Sawa brother, mwenyeji wetu nikuachie.
Ya.
Unamfahamu lakini ni nani?
Ndio namfahamu. Shemeji yangu Amani anaitwa.
Shemeji yako kwa mume wako au?
Mm. Kwa mpenzi wangu, sio mume wangu.
Manake sio mume. Huyu mama unamfahamu hapa?
Hapana.
Umewahi kumuona popote?
Hapana, sijawahi kumuona.
Anafanana fanana na Amani? Unaweza ukahisi labda ndani yake.
Labda rangi. Labda dada yake. Eh.
Sawa, Amani, sisi tunakusikiza wewe kaka.
Ah, Emi, huu ni ugeni wako. Aha, mama. Miongoni mwa wale niliyokuambia, huyu ndio anaitwa Emi.
Huyu ndio Emi.
Yeah.
Kwa kweli sijui hata niseme nini, kwa sababu kwanza huyu binti nikimwangalia ni binti mdogo sana, ni binti ambaye namzaa mwenyewe. Sasa binti kama huyu nikimwangalia kwa kweli,
Ngoja kwanza mama, ngoja. Emi, labda utakuwa labda unashangaa eh?
Eh, lazima nishangae kwa sababu yani ni sielewi kwanza kamera.
Cha pili nashangaa dada hapo, sijui ni dada sijui mama anaanza kuongea, sijui binti ambaye naweza kumzaa mwenyewe, sielewi kuna nini kinaendelea, ndio maana nabaki nashangaa, sielewi kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo yani kama wanaweza kunielezea au kunifafanulia sawa,
Sasa labda ungemuuliza yeye ni nani au yeye ajitambulishe mwenyewe.
hata akijitambulisha sio mbaya.
Mama basi jitambulishe.
Sawa, haina shida. Haina shida kabisa binti. Mimi naitwa Mrs. Ngonyani. Unamjua Ngonyani?
Namfahamu.
Unamfahamu? Unamfahamu kama nani?
Namfahamu kama mpenzi wangu,
Huyu ndo mke wake wa ndoa sasa.
ndo mke wake. Sa mimi nilikuwa najua kama ana mke, lakini mke wake sijawahi kumuona wala simjui, ila nilikuwa najua kama ana mke na mimi ni mpenzi wangu toka muda tu, tuna mahusiano
Kama muda gani, labda mwaka, miezi au?
ni kama mwaka, mahusiano yetu yana kama mwaka, na amenifungulia hadi biashara na duka.
Eh?
Ngoja kwanza mama, hebu tuende taratibu. Unawezaje sasa kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye umejua kabisa ana mke wake?
Nimeweza kuwa na mahusiano naye kwa sababu yani sijui nikwambiaje. Nimeweza kuwa na mahusiano naye kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ananijali, cha pili ananiheshimu hivyo, yani hajawahi kunionyesha dharau hata kama ana mke, lakini hajawahi kunionyesha dharau, ananijali, ananiheshimu, ananikea hivyo, yani nikimuhitaji anakuja, ananihudumia vizuri, ananilipia kodi kama hivyo, kanifungulia biashara. Kwa hiyo mtu kama huyo unaishi naye kwa maisha ya sasa hivi huwezi kukataa kuwa naye.
Kaka, ulisema kodi analipa shilingi ngapi?
Huyu ndo milioni 1.5 kwa mwezi.
Kwa mwezi mmoja.
Eh?
Yeah.
Kwa hiyo unalipa kodi milioni 1.5 kwa mwezi mmoja, na naona unakaa nyumba nzuri kabisa, ghorofa moja.
Sio shida zangu bwana, naye na natamba naye.
Sawa, hatujafika hapa kwa ugomvi labda au Swahili vitu kama hivyo, ila mama ana neno la kuongea na wewe. Kwa hiyo ni vyema ungemsikiliza, alafu mara baada ya hapo utaendelea na mambo mengine. Sijui umenielewa?
Sawa.
Mama karibu.
Nashukuru. Kwanza binti, nashukuru kwa kukufahamu. Hilo ni kitu cha kwanza. Pili, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kukuonea huruma, kwa sababu wewe ni mtoto mdogo sana. Yaani nikikuangalia ni mwanangu labda wa pili sijui, lakini unawezaje kutembea na mwanaume ambaye ana umri wa babako mzazi? Mwanaume ambaye ana umri wa baba yako mzazi, alafu kabisa unajitapa eti amenifungulia biashara sijui amenini. Hivi kweli unajielewa unachokiongea? Mtoto mdogo kama wewe, ina maana hata mimi huniheshimu tu kwa umri wangu niliokuwa nao. Unajitapa kabisa, mtoto mdogo, huna hata aibu. Yule si baba yako mzazi yule? Eh? Si baba yako mzazi kabisa wa kukuzaa? Unakuja tena unasema kabisa eti yo mimi amenifungulia na biashara natamba naye.
Ah, sasa usimtumie message. Ah, ya.
Wewe.
Sasa mbona unatuma message tena?
Wewe.
Eh? Sasa mbona unatuma message?
Hey. Sasa hizo meseji anazozituma wala hazinitishi kwa sababu hapa ndio tunamaliza leo kila kitu.
Sasa ngoja kwanza, mbona unatuma message?
Unaogopa?
Amna, siogopi wala nini. Afu kitu kingine tu nikwambie, kwa maisha ya sasa hivi watu watuangalie umri, watu tunaangalia sasampa.
Sawa. Message ilikuwa inasema kwamba nimevamiwa na watu wapo na amani, wanarekodi na imeishia hapo. Ulikuwa unataka kuandika nini? Ah, ngoja kwanza, ulikuwa unataka kuandika nini?
Kwanza kama vipi hiyo simu usimpe.
Asinipe simu yako.
Ah, ngoja kwanza, ulikuwa unataka kuandika nini?
Nilikuwa nataka nimwambie kinachoendelea kwa sababu mimi siwaelewi, afu hapa mmekuja kwangu, yani naweza nikawafukuza, naweza nikafanya chochote, naweza nikawaitia hata wezi, naweza nikapiga hata simu polisi, kwa sababu hapa ni kwangu, sijui umenielewa.
Nijibu jeuri wewe. Hey. Hey.
Kama ni mume wako ni mume wako, na mimi bwana wangu, sijui upo.
Ni kwako. Ni kwako.
Siku hizi hamna cha peke yako dada, labda ukatengeneze cha udongo. Yaani mimi hapa huna cha kunifanya, nikwambie tu bwanako naye na natamba naye dada, yaani hunifanyi chochote, na hapa upo kwangu, huna chochote cha kunifanya.
Kuambie kitu, usinijibu kuniambia hapa ni kwako. Hizo pesa ulizolipiwa kodi, hiyo nyumba unaosema kwamba ni kwako, hujui zinatoka wapi binti. Kwa hiyo naomba kwanza uniheshimu kwa umri wangu, alafu pia ujiheshimu na wewe mwenyewe, kwa sababu hujui unaongea na nani. Sio, unanielewa? Yaani mimi wewe hunijui unaongea na nani. Nimekuambia hivi, mimi ni mke wa Ngonyani na ndio mke wake wa ndoa. Na labda nikwambie kitu ambacho ukijui wewe binti, ni mdogo sana. Alafu nikikuangalia wewe, hata kwenye mkono wangu wewe hujai. Sasa unawezaje labda kujibizana na mimi?
Na hayo maisha ambayo wewe unalingia unasema kwamba eti ni kwako, sijui bwana unaye unatamba naye, hapana, usijidanganye, kwa sababu yani nikiamua ni dakika hizi mbili unakuwa nje ya geti, si unanielewa? Haya, nikuulize, unasema ni kwako, una hati ya nyumba? Sababu umepangiwa, amepangiwa.
Si nyumba ya kupanga?
Sasa anasemaje kwake? Huyu kapangiwa, alafu anakuja kunitambia mimi, anasema bwana, ninaye nyumba ni ya kwangu. Umepangiwa, huna hati, umelipiwa kodi. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kusitisha kila kitu.
Lakini wewe unaishi kwenye nyumba yako kule.
Mimi naishi kwangu ndio, kwa sababu mimi ndio chachu wa kutafuta hizo mali. Mimi na mume wangu tumetafuta nani? Mimi na mume wangu, na tumeanza mbali, sijui unanielewa mwanangu? Tumeanza mbali, tumetafuta mpaka tulivyozipata, wewe hujui. Hii nyumba wewe umepangishiwa, hujajengewa. Mimi nina nyumba zaidi ya tatu. Alafu unakuja kuniambia eti nyumba ni yangu, naweza nikakufuza nikakuitia mwizi. Huwezi kunifanya chochote. Yaani mimi wewe huwezi kunifanya chochote kwa sababu uko kama hivi. Si unanielewa? Yaani unatakiwa uniheshimu na uje taratibu. Mimi sijaja hapa kwa ugomvi, wala sijaja kukufanya chochote, kwa sababu nina uwezo wa kukufanya chochote kile, nikakusambaratisha nikakufanya chochote. Lakini kwa sababu mimi ni mama, siku zote mtoto akinyea mkono huwezi ukaukata. Sawa binti? Wewe siwezi nikajibizana na wewe kwa sababu wewe sio type yangu ya kujibizana na wewe, ni mtoto wangu wa kukuzaa, bali nimekuja kukuonya kama mwanangu, usipoteze muda. Yule baba anakupotezea wewe muda kwa sababu ana ndoa, na sisi ni Wakristo kabisa. Hawezi kukuoa wala hawezi kukufanyia chochote zaidi ya tamaa hizi tu, atakudanganya. Mwisho wa siku anakupotezea muda, na wewe ni binti ambaye unatakiwa uolewe, uwe na familia yako. Sasa unadhani sasa hivi anavyokudanganya yeye atakufanyia kitu gani? Hivi ni vitu vidogo.
Si atamzalisha, mwisho wa siku atakuwa anahusika kwenye mirathi.
Atamzalisha ni sawa, sijakataa, atamzalisha, atahusika kwenye mirathi, lakini unadhani yeye utu wake utakuwa wapi? Kwa sababu yule baba kwa umri aliyokuwa nao, nikwambie babangu, sasa hivi sisi watu wazima, vifo viko nje nje, huwezi kujua ya Mungu. Kuna leo, kuna kesho pa. Unadhani yeye ataenda wapi? Hakuna mlasi atakaopata mume wangu, namjua mimi, hakuna milasi atakayoipata huyu, zaidi atapangiwa, atamfanyia tu vitu vidogo vidogo, atamnunulia vitu vya ndani, kafa amepangiwa nyumba na kodi imesitishwa. Huyu unadhani ataenda wapi? Mimi nikwambie mwanangu, hata kuja hapa sijaja kwa ugomvi kabisa. Ni kweli inaniuma ndani ya moyo nikimuona binti kama huyu mdogo, ni kitu ambacho kinaniumiza sana, lakini siwezi kumpiga, siwezi kumfanyia chochote kwa sababu ni kama binti yangu, ila namuonea huruma kwa sababu angekuwa ni mwanangu ndo anafanyiwa kitu kama hicho, nadhani ningefurahi.
Kaka, mbona unakaa kimya wakati wewe ni mhusika mkuu?
Nilikuwa nasubiri mama ongea afu nimeongea naye. Emi, unajua inawezekana sana kabisa na mama yako. Na tuongee ukweli tu kwamba kama kumwagika maji yashafanyaje?
Ashamwagika.
Yashamwagika. Kwa hiyo mpaka na mimi nimekuja hapa, unatakiwa ufikirie mara mbili. Una sababu ya kumpandishia sauti bi mkubwa.
Alafu kitu kingine unachotakiwa kujua, wewe hauko peke yako kwamba ndio kimada wa pekee wa Mzee Ngonyani. Mpo hao? Mpo hao? Hauna uspecial wowote kwake kwamba labda wewe tu ndo ameridhika. Mpo wanne dada. Kwa nilitegemea wewe umpe heshima huyu mama na ushirikiane naye katika ile ambalo mzee analifanya anakosea, au mimi nakosea kaka Amani?
Kabisa, ipo sawa kabisa.
Si wapo wanne hao?
Ni kweli.
Na huyu anajua kila kitu, au ulikuwa unajua wewe?
Hapana, mimi nilikuwa sijui.
Sasa ndo ninakujuza. Limekushuka eh? Limekuchwea. Mpo wanne. Wanne. Wewe uko hapa Mbezi Beach, kuna wenzako wako huko Goba, sijui wengine wako Madale, wengine wako Tabata huko. Au mimi kaka nadanganya? Hebu mwambie ukweli.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Emi, huo ndio ukweli.
Hauna uspecial kwamba eti sasa hivi mtukane mama au kwamba bwana ni naye na ninatamba naye kwamba uko peke yako. Hauko peke yako kwa huyo mzee, mpo wengi, mmepangwa kama mafungu ya nyanya. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa. Kitu kingine nilichokuwa nataka kusema kwa mama hapo. Kwanza cha kwanza samahani. Kwa sababu yani kama hivi taarifa hizi nilizozipata tupo wanne. Mimi nikanajua nipo tu mimi, labda na hivyo alivyoniambia nina mke wangu, basi nikanajua nipo.
Yaani mpo watano, manake wewe nyinyi wanne na mama huyo.
Yeah, hatari. Samahani sana mama yangu, na kitu kingine cha kukuambia tu, hii dunia tusameheane tu, kuna leo na kesho.
Kwa manake wewe una mpenzi?
Mi sina, nilikuwa naye ndo huyo tu.
Kwa hiyo kijana mwenzako hivi dogo dogo,
Ah, mi sinaga mambo mengi. Mi niliamua tu kutulia naye kwa sababu ananihudumia, ananijali hivyo. Basi nikaamua kutulia tu.
manake wewe lika la kina Serenge hutaki.
Ah, sina. Vijana wana mambo mengi. Ndio maana nikaamua
Kwa manake kisa unapangiwa hivi sijui nyumba, kisa sijui hivi nini, unakuwa na garden ya kwamba ukapumzika jioni, ndio unaona maisha umeyapatia sana.
kwa akili yangu mi nikawa ndo nisha, yani ni akili yangu ndo ikawa ishaishia hapo, nishafunguliwa biashara nini, nitake nini labda.
Wewe una umri gani?
Mimi sasa hivi ni miaka 22.
Miaka 22. Kwa hiyo ulihisi kwamba mwanaume mtu ndo atakubadilishia maisha ambaye ameoa, tena Mkristo ambaye hawezi kuongeza mke wa pili? Mama unasema?
Baba, mabinti wa siku hizi kwa kweli, yani nawaonea huruma kwa sababu wanavamia vitu ambavyo hawavijui. Huyo baba wakati unaanzisha naye mahusiano ulienda kupima? Mlienda kupima? Sasa huoni kwamba unahatarisha maisha yako? Unajuaje kama sisi ni wazima? Kama unaanzisha mahusiano unashindwa kupima na mtu na yule ni mtu mzima, unajua karuka vitu vingapi mpaka alipofika? Haya, kama kakua hapo ulipo, si ushakufa tayari, maskini ya Mungu, bado mtoto mdogo wewe. Kwa nini mnaharakia maisha? Kwa nini msiwe wavumilivu wa maisha kiasi kwamba ngoja nivumilie, Mungu anipe cha kwangu, nibebe cha kwangu, niwe na mume wangu, uanze naye maisha chini kama sisi wengine tulivyoanza mpaka uzeeni. Unakuja kuharakia maisha, mnapenda maisha ya haraka haraka, mnapenda maisha ya simple, hamjui kwamba yana gharama zake. Haya, kama hapo ulipo sasa hivi umeumia wewe, hapo ulipo una magonjwa kashakuambukiza, unafanya nini? Binti mdogo kama wewe.
Kama hapo ulipo umeumia unafanyeje? Unajua anayekwambia ni mume wake.
Sawa, ni mume wake naye ndo anayemjua kama ana magonjwa au hana, na kusema ukweli hatujapima toka tumeanza mahusiano, hatujapima.
Laula.
Hatari.
Hatari kaka.
Hatari. Mimi nafikiri Emi ushaona tia jambo limekaaje hapa. Sawa, mpaka kufikia hapa kuna maisha ambayo amepitia mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la kujishusha wewe na bi mkubwa kama ilivyoanza, mweke sawa.
Sawa, mimi nimeelewa mlichoniambia, na mimi kweli nakiri nimekosea, nimetembea na mwanaume wa mtu. Ila kwa sasa hivi, kwa hali inayoendelea sasa hivi, mimi naona hata mahusiano yangu mimi na mume wako yatakuwa yamefikia wapi? Yamefikia mwisho. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakuomba tu mama yangu tuongee, tuyamalize yaishe. Mimi mume wako sitaendelea naye tena na mahusiano. Mimi nitajitafuta mimi kama mimi, kama ni mali nitatafuta za kwangu mimi mwenyewe, labda na mume wangu huko baadaye hivyo. Mimi mume wako sitakuwa na mahusiano naye tena, nisamee sana.
Sawa, haina shida, nimekuelewa, ila nataka jambo hili moja. Kwanza kabisa, mimi na wewe sasa hivi tutaondoka, mimi na wewe mguu kwa mguu. Kitu cha pili, tukishamaliza hayo mambo yote, nataka unipeleke mwenyewe dukani huko ukanikabidhi duka langu.
Hapana, hiyo sasa haijakaa sawa. Tunachokifanya, nisikize mama yangu, nisikilize. Hayo mambo sijui ya maduka, sijui nini, walivyopeana wewe kuwepo. Na ni kweli ingawa jasho lako. Mimi naona kitu cha kufanya, huyu tutoke naye hapa. Tuende naye tunapoelekea sasa hivi wapi? Madale.
Madale.
Tukishafika kwa yule wa Madale tukaongea naye pia. Naye akikubali tutoke naye tuende naye Goba. Na Goba akikubali tuende naye Watabata. Tuzungumze nao wadada wote wanne. Mwisho wa siku naomba tuende maabara ya mahusiano. Ambapo pale maabara ya mahusiano natamani tumuite mume wako. Akishafika mume wako ajue kwanza kwamba mambo ni hadharani, lakini pia umuelekeze pale pale, naamini hatarudia na itakuwa njia rahisi ya wewe kumwachanisha na hawa. Sijui hapo umenielewa mama.
Nimekuelewa baba, na ndio maana nikasema hivi, wewe najua kwako hakuna kinachoshindikana, ili mradi mimi mambo yangu ninayoyataka yote yaende hivi. Kwa hiyo binti, sasa hivi mimi na wewe mguu wako tunaenda sehemu ya nyingine huko, si unanielewa?
Umeelewa?
Haina shida.
Nimeelewa, mimi nipo tayari.
Nimekwambia mpo wangapi? Vimada tu.
Tupo wanne, watano.
Na huyu mama. Kwa hiyo tunataka leo wote mkutane. Kwa kuwa mzee Ngonyana amewaficha kwa muda mrefu. Na nimesahau katika hao wanne usimesema kuna mmoja, mwambie ukweli.
Kuna mwenzenu mmoja ana watoto mapacha.
Wa huyo mzee, unalijua hilo?
Hapana, mimi nilikuwa sijui chochote.
Na mwingine?
Mwingine mjamzito.
Mwingine mjamzito, unalijua hilo?
Hapana. Sijajua chochote.
Kwa maana yake wewe sio chochote. Hata ukipungua kwenye squad yake wewe sio chochote.
Kweli.
Sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri tu.
Kwa maana yake wewe unatakiwa ushirikiane na sisi kukemea huu upuuzi. Wewe ushirikiane na sisi kuhakikisha kumkemea mzee kwenye tabia yake ambayo inamsababishia mke wake anapata matatizo. Umeelewa?
Sawa.
Maana yake utashirikiana na sisi.
Sawa, tutashirikiana.
Kaka, na lolote? Maana wewe ndio engineer tunaokutegemea kwenye hili.
Mimi nafikiri mpaka hapa atakuwa kashajifunza binti maisha gani?
Na wewe mwenyewe umejifunza.
Na mimi pia nimejifunza. Emi, mimi nafikiri kama miongoni mwa watu ambao wanapaswa kulaumiwa nikiwemo na mimi pia. Sawa, kwa mimi nikushukuru kwa kushuka, tumsaidie bi mkubwa.
Sawa. Sasa nilikuwa naomba umpigie.
Au ulishazungumza na au mtumie message kwamba tuko njiani yule wa Madale.
Ya, tuambie tunaenda ya Madale.
Mwambie ndo tunakuja.
Sawa.
Vipi? Mbona nyingi? Ulikuwa unajifaa kutaka kumtumia message hapo bwana wako.
Hamna. Dunia tambaa bovu.
Msiharakie mambo jamani, mabibi.
Dunia tambara bovu. Kuwa makini sasa.
Msiharakie mambo.
Amenijibu, amesema poa, yupo.
Wapo. Mama, manake mimi na wewe kwa pamoja tunatoka sasa hivi tunaelekea Madale.
Ananisubiri.
Baba, hakuna shida, nimesema hakuna shida, nataka tu mimi kila kitu kiishe. Sitaki tena pressure ya moyo. Yaani sitaki tena pressure ya moyo kwa sababu mimi nikiendelea kukaa na mambo napata pressure. Yaani popote twende.
Mtazamaji, tunatoka hapa Mbezi Beach tunaelekea Madale kwa mke mwingine au niseme kwa kimada mwingine wa huyu mzee. Tufuatilie mwanzo mpaka mwisho.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.